Hii ni Bongo Bright TV. Kama ndo kwanza unafungua, bonyeza kibata chekundu hapo cha subscribe ili uweze kusubscribe channel hii ili tuwe pamoja, tupeane update. Hii ni michezo update, tunaku update taarifa mbalimbali za michezo. Kama ulikuwa unafuatilia dakika chache zilizopita, mtanange kati ya Simba na Yanga umekwisha tamatika, ambapo mpira umeisha bila bila, hamna aliyefanikiwa kupata goli zidi ya mwenzake. Ukiangalia hapo hamna aliyezidiwa nguvu wala aliyezidi mwenzake nguvu, kwa sababu kila kocha nadhani walikuwa wamejipanga vizuri kuelekea hii daby ya kariakoo. Ukiangalia hapo, ukiangalia hii ni raundi ya 8 katika ligi kuu bara Tanzania. Ukiangalia hapo Yanga ni mechi yake ya 8, ilikuwa na pointi 19, sasa inafikisha pointi 20, ambapo wamegawana pointi moja moja na Simba Sports Club, lakini Simba walikuwa na pointi 17, sasa anafikisha pointi 18. Na ukiangalia hapo tangia michezo ianze, hii michuano ya ligi kuu ianze, Simba anafikisha mchezo wa tatu kudraw, lakini Young Africans anafikisha mchezo wa pili kudraw. Mpaka sasa hivi Simba na Yanga wana tofauti ya pointi 2, ambapo Yanga yuko juu ambapo ana pointi 20, lakini Simba Sports Club ana pointi 18. Ukiangalia Simba amejitahidi kushambulia pale kipindi cha pili, lakini hawajafanikiwa kupata goli. Lakini pia ukiangalia Yanga na wenyewe wametumia tekniki mbalimbali, lakini Mungu si Asumani, wametoka bila bila. Sasa kama mwanafamilia Bongo Bright TV, naomba utoe komenti yako hapo chini, tuone wewe kwa kutazama huu mchezo umeonaje? Inakupa taswira gani katika mwendelezo wa mashindano haya ya ligi kuu bara Tanzania? Usisahau kusubscribe channel hii ili tuweze kukupa updates mbalimbali kuhusu michezo, burudani, habari mbalimbali za hapa Tanzania, lakini pia nchi za nje. Thank you for watching.